Wanasema Mungu amewatunuku.
Samuel Gitonga na Kezia Wamboi tayari walikuwa wameshakubali hatma ya kuwalea watoto walemavu baada ya kupata watoto watatu wa ulemavu wa cerebral palsy kufuatana. Lakini hawakuwa na habari kwa mtoto wao wanne angezaliwa bila hali hiyo inasababisha viungo kulegea.
Kwanza tulirudishia Mungu shukurani sana, na tukaona ametukumbuka, na nikaona ni kama tumelipwa uvumilivu ambao tumevumilia kwa muda mrefu. Tulifurahia, hata sasa huwa tunafurahia. Mi naona kwamba kama Mungu amefika wakati kutupangusa machozi.
Kwa miaka mingi familia hii imepata matatizo ya gharama ya kuwalea watoto wao ambao hawajaweza kupata shule ya kusomea licha ya kupita umri wa kwenda shule.
Sasa nikaambiwa ati juu ya shule watanitafutia, lakini walinipee nini unga niwe nikiwapikia uji ndio wawe na nguvu. Wakipata kuwa na nguvu tena watakuwa wakifanywa therapy.
Niliona tukiendelea kukaa hiyo nyumba ya 4,000 pengine tutapata shida. Nikatoka ya nyumba ya rumu mbili kaingia ya rumu moja, ambao sasa ndio ikaenda ikawa ni very squeezed.
Umasikini umekuwa kikwazo kwao na familia nyinginezo zinazolea watoto walioko na hali hii inayotokea mtoto anapozaliwa. Kwa sasa familia hii inaishi katika hali ya kuwategemea Wasamaria wema kuwasaidia katika malezi.
Sasa nilikuwa ningeomba kama ningeweza kupata hiyo sabuni niwe nikiwaosha tena na Pampers, niwe sometimes napumzika nafunga hiyo Pampers kwa sababu wote ni wa kubadilishwa. Ninaweza ambia Mungu asanti.
Wenzangu, hakuna mwenye huwa ana apply kupata mtoto mlemavu. Mungu anakuwa anatuweka kwa mtihani. Wewe mwenye uko na mtoto mwenye ni nomo kwa nyumba, uko na jukumu ya kwenda kuangalia wale wengine wenye ni walemavu.
Lakini baada ya mtoto huyu wa kike kuzaliwa, matumaini yamerejea nyumbani kwao. Watoto wanaozaliwa na hali hiyo wamejipata wakitupwa, kuuawa ama kufichwa na jamii inayowataja kama laana. Lakini Bwana na Bi Gitonga wamewalea wana wao wa umri wa miaka 15, 13 na 10. Agnes Penda, KTN News.